Pole sana mnyama.
Asante sana bwana.
Ah, mwanangu, kiunyonge.
Mpira umeamua matokeo yake bro. Mpira umeamua matokeo na sina budi pia kuyakubali matokeo. Simba Sports Club amefungwa na Dar es Salaam Yanga
Mara sita mfululizo.
Mara sita consistent. Kabisa kabisa, uko sahihi kabisa.
Ah, pole sana lakini.
Asante. Lakini kitu ambacho labda nilichokiona mimi watu wanashindwa kuelewa, labda unajua, mimi nilikuwa natazama mpira, mimi sikuwa nashabikia mpira. Kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji nione Fadlu ameandaa mbinu gani, wachezaji wamejipanga vipi, sijui umeelewa. Mimi sikuwa kwamba natazama Simba ashinde, kwa sababu obviously Yanga alikuwa na asilimia 55, Simba alikuwa na asilimia 45 ya kushinda, kwa sababu ile mfululizo wa mechi ambazo Simba alizozipoteza kutoka kwa Yanga ndio ilikuwa ikileta ile mentality kwenye akili, sijui umenielewa. Kwa hiyo Yanga waliweza kuibeba ile ushindi wa mara tano na Simba waliweza kuibeba ile kufungwa mara tano. Kwa hiyo ukija kujumlisha hapo unapata majibu kwamba Simba alikuwa kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu walihitaji kushinda ili kuvunja ule uteja, na ndicho kilichoenda kutokea leo. Lakini all in all, kwa nini nasema hivyo? Kulikuwa kuna clear chance kipindi cha kwanza Simba waliweza kuimaliza mechi ya goli zaidi ya mbili kipindi cha kwanza, lakini hawakuweza kutumia nafasi zile opportunity ambazo walichukua wakizipata. Mfano Kibu Denis alipata one against one, Kapombe alipata one against one, aliweza kuweza kuweka mpira katika kamba, lakini ilishindikana. Yote ya yote, hauwezi kumlaumu coach wala hauwezi kulaumu wachezaji, wamepambana kiasi kikubwa sana, na nilichokiona kwamba Simba wamejipanga kiasi, wamekuwa wameonyesha kwamba wana timu bora kuliko Yanga. Ingawaje matokeo yameamua.
Vipi unazungumzaje watu ambao wanasema kwamba kama kuna wakati Arajiga alikuwa anapendelea upande mmoja hivi, alikuwa anaipendelea Yanga kwa upande mwingine?
Lile goli bado lina ukakasi, ngoja nitaenda kulitazama vizuri, alafu kesho tutaleta tathmini na mimi nitajaribu kuzungumzia jambo fulani, lakini kwa sasa siwezi kusema kitu chochote. Yote ya yote, mimi nakubali mtani kanifunga chuma moja, narudi nyuma najipanga, basi inshallah Mungu atanijalia na mimi mechi zinazofuata nitashinda tu, kwa sababu kama wao wameshinda leo, basi na mimi kesho nitashinda.
Kila siku kusema kesho, kila siku kesho.
Of course ni kweli mpira ndo kuna wakati unaamua matokeo. Simba amecheza vizuri na maana Simba walikuwa bora uwanjani, lakini mpira ukaamua matokeo.
Basi sawa mnyama, pole sana.
Asante sana bro,
Najua usingizi leo hautaupata, lakini kila la heri na usiku mwema, usiende ukajiua bwana.
asante sana, naomba niende. Haya, hapana. Asante bro, thank you so much.
Haya poa, okay.